Jina naitwa Elizabeth Edith Kimambo, diwani wa viti maalumu manispaa ya Kigamboni. Leo tupo katika mwendelezo wa ziara yetu ya kupinga na kukataa unyanyasaji wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili. Ziara hii tumepanga tuendelee kufanya katika shule za sekondari zote za wilaya yetu na shule za msingi. Ziara hii imehusisha wataalamu kutoka ofisi ya manispaa ya Kigamboni na dawati na sisi madiwani wote wa viti maalumu wa Kigamboni. Ziara hii tunafanya katika shule za sekondari na za msingi zote katika wilaya yetu ya manispaa ya Kigamboni, na tumeamua kufanya ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwa sababu imekuwa ni janga la kitaifa. Siku hadi siku imekuwa inatokea matukio mengi ya ajabu na ya kusikitisha, na tumeona tuwape elimu watoto ili kupinga ukimya, watoto wapaze sauti, kwa sababu watoto wengi wamekuwa wananyamaza kimya, na mambo yanazidi, siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuongezeka. Unasikia leo hili, kesho hili.
Naitwa WP 4704 Detective Sergeant Salome kutoka dawati la jinsia na watoto wilaya ya Kigamboni. Kwanza namshukuru Mungu kunipa nafasi hii kuambatana na waheshimiwa madiwani wa viti maalum ambao wamedhamiria kabisa kupita shule zote za sekondari ili kuelimisha swala zima la ukatili wa kijinsia na watoto. Madiwani hawa wameona mbali, wameangalia namna ambavyo dunia inakwenda, Tanzania inakwenda, wakaamua kupita mashuleni wakijua wanafunzi ndio taifa la kesho. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maana ziara hii imekuwa ya manufaa makubwa, kwani tumeibua changamoto nyingi ambazo watoto wanatuambia jinsi gani wamekuwa wakifanyiwa ukatili. Wamejitokeza watoto wengi kusema ya kwamba kuna mtoto fulani kafanyiwa ukatili, kuna mtoto fulani kafanyiwa ukatili. Lakini wameshukuru kabisa, wamewashukuru madiwani kwani wamejua nini maana ya ukatili, wamejua sehemu ya kwenda kutoa taarifa za ukatili, lakini wamejua kwamba dawati la jinsia na watoto hasa kwa wilaya yao ya Kigamboni ni dawati ambalo limekuwa la mfano, linachukua taarifa zote za ukatili na kuzifanyia kazi. Lakini sio hapo tu, wamejua ya kwamba mtu akiwa amefanyiwa ukatili basi taarifa yake itachukuliwa na itafanyiwa kazi katika hali ya usiri mkubwa, na watasaidika mpaka watakapokwenda mahakamani na kuhakikisha kwamba haki zao zinapatikana. Basi wanafunzi hawa wameonyesha furaha kubwa na wameomba ziara hii iendelee pindi watakapofungua mashule. Basi wameomba wapate elimu ya ukatili mara kwa mara. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Shela Bakari Katambo, ni mkuu wa shule ya sekondari Nguva. Shule yetu iko manispaa ya Kigamboni, kata ya Somangila. Ni ya kutwa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia ni shule ya bweni kwa kidato cha tano na sita na ni wavulana. Nimefurahishwa sana na ziara ya waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Kigamboni katika shule yangu kwa ajili ya kutoa elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia, kwamba inaleta tija kwa sababu siku za awali tulikuwa tunazungumza na vijana hao wanafunzi na maafisa ustawi wa jamii wa manispaa na level mpaka ya kata wamekuwa wanakuja shuleni wanazungumza, lakini leo hii wamepata kuwashuhudia waheshimiwa madiwani ambao wao ni kama wamama walivyokuja hapa na kuzungumza nao. Kwa hiyo tija ambayo tutaipata ni kwamba sasa wanafunzi au vijana wanaona sasa kwamba hili jambo ambalo linazungumzwa na walimu na ustawi wa jamii ni jambo muhimu na linatakiwa kufanyiwa kazi, kwa sababu sio tu linazungumza na walimu, hata wa viongozi wa siasa pamoja ambao na viongozi wa siasa katika level Level ya maamuzi katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni nao wameguswa na wamekuja. Kwa hiyo litaleta tija kubwa kuwahamasisha wanafunzi juu ya kufuata yale ambayo maafisa wetu wa ustawi wa jamii pamoja na walimu wanayazungumzia juu ya upingaji wa unyanyasaji.
Jina langu naitwa Everest Jumanne Chengule, ni kaka mkuu wa shule hii ya Nguva. Sisi kama wanafunzi na watoto tumefurahi sana kwa ziara hii ya kuzuia na kupambana ukatili jinsi ya kijinsia, na pia tumefurahishwa jinsi walivyotueleza na kutupa mafunzo mbalimbali, imetupa kujiamini na kujijengea kwamba tunalindwa na Tanzania nzima, serikali inatulinda sisi wanafunzi pamoja na watoto. Lakini pia sisi kama viongozi wa shule tumepanga kuhamasisha watu pamoja na watoto kujiunga na makundi mbalimbali, ama tunaweza tukasema zile makundi ambao ya shule, ili kusudi kupambana na kuwaelimisha zaidi na kuwajengea kujiamini kwao, ili kusudi wajue ni jinsi gani Tanzania pamoja na serikali inavyowajali, na pia elimu zaidi kuwafundisha wale ambao ni wadogo zetu, lakini pia ambao wanakuja shule, ili kusudi kuwajengea akilini mwao kwamba Tanzania iko kwa kuwalinda wao na wasiogope, wajiamini. Kuna ukatili mwingi unaweza kufanyika katika ngazi ya familia, lakini wanakuwa ni waoga. Kwa kupitia sisi klabu tunazozianzisha shuleni, itawajengea wao kujiamini, kuja kueleza matatizo yao na kuwa kama siri na kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia watoto wao. Mimi nitoe tu shukrani kwa nyinyi wote mliofika hapa, mmetujengea kitu kikubwa sana. Kuna vitu vingine kwa hatuvijui, watu wamejiamini sasa, watoto wanapaza sauti zao na kueleza jinsi gani changamoto nyingi wanazokutana katika ngazi ya familia pamoja na shule na sehemu nyinginezo ambazo zinahusika na wao.